Kwa majina naitwa Dorothy Christina Dongo, mimi nikiwa coordinator wa IGAP. IGAP inashughulika na maneno ya kuangamiza TB mtaani, na tunashughulika na wale watu ambao wamewahi kuwa waathiriwa wa ugonjwa wa kifua kikuu, na tumeamua kutumia waathiriwa wa ugonjwa wa kifua kikuu kwa sababu tunasema kitu kwa kimombo ya kwamba tunapeana patient-centered approach. Nobody can give the information better than that person who had been affected. And through IGAP tulisema ya kwamba we are empowering the affected people. So like the TB community are one of the affected people. Na sana sana tunasema tunataka kutafuta TB wapi? Tunataka kutafuta TB hiyo asilimia 40% yenye haijapatikana iko kwa community, si ndio? Na sisi tunatoka kwa community, ndio sisi wenyewe tunaweza tukafanya nini, tukazitafuta. Kwa sababu huwa tunasema sisi ambao ni wanavijiji, sisi ambao ndio tunajua shida zetu, na sisi ambao ndio tunaelewa shida zetu vizuri. Kwa hivyo ni sisi wenyewe tuko na suluhisho za kumaliza shida zetu. Sisi tushajua shida zetu kwa kijiji ni nini. Shida zetu kwa kijiji ni kwamba wanaume hawaji hospitali. So sisi tulisema kama hawaji hospitali na wao ndio mara nyingi wanaathiriwa na TB, twende tukawatafute vijijini. Na vijijini wanapatikana wapi? Wanapatikana katika zile nyumba za kucheza mavideo, wanapatikana pale kwa manyumba za kula kukunywa hiyo kanywaji, zile jumuiya za wanaume, wanapatikana pale wakicheza hizo games zinaitwangwa za kurusharusha hizo za wababa, na tena wanapatikana kwa stage, wanapatikana kwa magari, na tena wanapatikana kwa kinyozi. Manake ukifuata vile wanafanya matibabu sahihi, watu wengi ambao wanakuja na TB ni wale watu wananyoa. Sio kwamba wao ndio wanaambukiza watu, lakini kwa sababu wanahudumia watu wengi wanapatikana. Shida nyingine pia ni wamama. Wamama kila siku wanapatikana wapi? Hospitalini. Lakini shida iko wapi? Mara nyingi wakipatikana na TB, wanapatikana na TB kama muda ushaenda muda mrefu sana. So sisi tumesema hatutangoja wamama waje hospitali kila siku alafu wanapatikana na TB ikiwa ishachelewa, mtu anaanza matibabu kama anakufa. Tumesema na tumeamua ya kwamba as TB champions tunaenda kuwatafuta mapema, tumulike TB na tuimalize.
Tumalize TB.
TB.
Tunataka tuambukize TB, tuangamize TB Bungoma hii. So nitawacha kwa niaba ya wengine sababu.
Kwa majina ni Lucy Abdalla. Mimi najiita champion wa TB. Si kwa sababu nilipatikana na TB, lakini I was affected by TB. Mamangu alipatikana na TB na ilichukua muda mrefu kabla ipatikane. TB ikasambaa ikamshika mpaka mifupa, akaanza kuwa hatembei, anaumwa na mgongo. By the time alikuwa anapatikana nayo, ilikuwa ishasambaa, imemshika mgongo, what we call skeletal TB. So nilienda naye katika journey yake ya kumeza dawa, nikamsupport. Kuna time alikuwa anasahau mambo, anachoka, side effects za dawa pia zinamsumbua, lakini tulimwonyesha upendo. Jamii inafaa kuonyesha waathiriwa wa TB upendo, support. Inafaa tupunguze unyanyapaa kwa sababu TB ina tiba, si uchawi, si urogi, si ugonjwa ya familia, ni ugonjwa inayotokana na hewa, na pamoja tunaweza angamiza TB.
Abigail Seki, ni TB champion na tena nakuwa kama budget champion. Sasa ninaomba serikali yetu ya ugatuzi ya Bungoma kwamba iweze kutia maanani, iweze kubajetia wale wagonjwa wa TB na hata HIV, kwa sababu ukiangalia zile stabakadhi zao kama MTEF. MTEF inamaanisha Medium Term Planning Budget. Ukiangalia hiyo haiko imebajetiwa TB, na ukiwauliza wanasema kwamba partners ambao ni donors watashughulikia, na donors wakienda tutafanya aje? Tunaomba serikali yetu ya ugatuzi ya Bungoma iweze kushughulikia wagonjwa wa TB ili tuangamize TB. Asanteni.
Uliza kwa mitaani, kwa vijiji, kwa hospitali za private juu ya TB kwa sababu niko na experience ya TB. Nilipoanza kuwa mgonjwa sikuwa najua dalili yoyote kama inaweza kuwa ni TB. So mtu yeyote aliye kijijini, aliye manyumbani, anayesikia joto mwilini, anayesikia Ameishiwa na nguvu, anayesikia baridi, anaweza kutembelea hospitali apimwe na TB. Pili, jamii inafaa tupendane, tupende wagonjwa. Hii kitu inafanyika kwa sababu watu wengi wanaogopa akikuja hospitalini apatikane ako na TB.
Kwa majina naitwa Ernest Lumbasi. I'm a police officer based at Bungoma Police Station. Niko kwa hii kampeni ya to kick TB out. Tujitokeze kwa wingi tarehe 26 kambini ili tupate kutibiwa, kuscreeniwa na kutibiwa ili tutoe hii janga la TB, tukisaidiwa na kaunti yetu ya Bungoma. Nashukuru nyote kwa kustahimili hiyo mvua yote ili kukampenia hii ugonjwa tupate kuitoa hii Bungoma. Karibuni.